Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Naam, tunazungumza tu kutoka Tanga, bado mambo yapo huku na bado tunaendelea kuunguruma kwa kishindo zaidi kuzikusanya zile zote habari za kimichezo ambazo zinajiri. Ni kubwa zaidi, dabi ndogo imewasili. Wanasimba, wanayanga wamekaa tayari kusubiri kile ambacho kitaenda kuoneshwa siku ya Jumapili tarehe ya 13 ya mwezi wa 8 2023. Sisi tunapiga stori na mashabiki, sisi tunaendelea kuzungumza na wahusika wa shughuli yenyewe, maana wale ambao walikuwa wanaitaka wameipata. Nipo na mzee wa Salute ambaye yeye kama unakumbuka na kama unamfuatilia vizuri alikuwa dua zake nyingi kuomba kutane na huyu bwana, maana niseme jirani, sio niseme mtani wake, alikuwa anamuomba kwa kina zaidi. Mzee wa Saluti yule ambao alikuwa anamtaka amekuja. Si umefurahi kwa hili ama ulikuwa tu unatamba?
Alhamdulillah, walipofuzu tu tap, nikasema alhamdulillah, Salome wangu amekuja. Na sasa hivi baada ya mimi kushinda, sasa ile dua yangu ndio kuwa naomba. Kama uliangalia mpira jana, roho nahisi ilikuwa inataka kutoka, yani dakika za mwisho ile, namuomba Mungu, Mungu, Mwenyezi Mungu, nakuomba hawa hapa nikutane nao. Yani nimepiga dua sana. Kama huamini, Kama huamini na kuonyesha clip ambayo ya jana.
umesoma dua zote.
Nataka nikuonyeshe. Unaona dua hii?
Mzee Saluti, hii clip ni ya jana.
Ya jana, si unaona kabisa hapa Simba Sports Club, Singida Big Star, lakini ni Fountain Gate. Hii hapa.
Bwana, hii ni clip ambayo Mzee Saluti ananionyesha, imeonyeshwa mubashara kupitia Azam TV ambayo alikuwa akiomba dua uwanjani Simba ifunge, na kweli dakika mpira ulikuwa unawatisha na Simba.
Ndio maana nilikuwa Mwenyezi Mungu nakuomba kwa huruma yako, namtaka huyu mtani. Sasa hivi nimesajili wachezaji. Mnajua kwa mfano mechi ya jana, tuzungumzie kidogo mechi ya jana kabla ya kwenda mechi ya mtani Jumapili. Jana Simba alicheza 4-4-2. Singida Fountain Gate alicheza 4-3-3, ambao katika 4-3-3 mtu mmoja mbele Kazadi Kasengu akawa anabaki mbele peke yake. Katikati kulikuwa kuna bato moja, kuna mchezaji alikuwa anaitwa Morris Chuku, Yusuf Kagoma, alafu kuna midfielder moja alikuwa anacheza midfielder ni kama midfielder mshambuliaji, kiungo mshambuliaji alikuwa anaitwa Duke Abuya, alafu kuna mtu mwingine alikuwa anaitwa Malota Cheki. Wale walisumbua sana jana pale katikati, walisumbua Simba. Ndio maana jana Kanute na Mzamiru walipata tabu sana. Ndio maana unaona kipindi cha kwanza ilikuwa inashindikana transition ya kutoka nyuma, Simba akitoka nyuma kwenda mbele, ikifika katikati mpira unakuwa mgumu kutokana na nini? Kutokana na hizo midfielders za Singida Fountain Gate zilivyokuwa zinacheza. Ina maana unaangalia katika transition, wale Singida katika transition walikuwa wazuri sana. Yaani akipata tu Beno tap anamwanzia Yusuf Kagoma, alafu sasa wanakuja wale wanatengeneza triangle. Leo niko kichambuzi zaidi.
Nakuelewa na unachokizungumza ndicho kilicho.
Wanakuja wanatengeneza triangle hapa, Yusuf Kagoma pembeni, huyu hapo Duke Abuya pembeni. Kwa hiyo ikawa ni rahisi sana wenyewe kuwin. Ndio maana unakuta kipindi cha kwanza hakuna chance ambayo iliyotengenezwa hata moja. Ndio maana Simba ilikosa jana, tulikosa mnyumbulifu. Yaani Clatous Chota Chama, what a player, bonge la mchezaji, tulikosa huduma yake. Jana Simba tulikosa midfielder ambayo inaweza ika create chance kuwa goli. Yani anampa forward inakuwa goli, lakini mambo yote yakashindikana. Ndio maana unakuta half time Robertinho akaona hapa tayari midfielders zinacheza, tunafanyeje? Akatoka Sadio Kanute akaingia Fabrice Luamba Ngoma. Why? Kwa sababu Ngoma atakupa advantage mbili. Ya kwanza atafanya temper kuwa chini ya game. Kama unavyoona jana mpira ulikuwa kama piga ni kupiga, lakini alivyoingia Fabrice Luamba Ngoma uliona kama mpira umetulia. Hiyo ni advantage ya kwanza ya Ngoma. Advantage ya pili si tu kushusha temper, kuchukua mpira na kusupply mali. Kama unavyoona Fabrice Luamba Ngoma jana kapiga pasi 8, afu zote zilikuwa accurate. Kachezewa foul zile za karibu na goli, foul 3. Kwa hiyo ulivyoona alivyoingia Ngoma kidogo timu ikaanza kufanya nini?
Kuanza kusogea. Kwa hiyo ile ilikuwa ni plani ya jana, tulikosa ushindi kwa sababu ya ile midfielder, creative midfielder wa kumpa forward palikuwa hakuna. Kwa hiyo sasa mechi tulikosa huo ushindi, tukaja kupata ushindi wa penati, zile dua ambazo nilikuwa naomba Mwenyezi Mungu na kuomba nipambane nao. Sasa tumekutana nao na Clatous Chama alikuwa na adhabu. Sasa hili ambalo nilikuwa nazungumza, tulikosa magoli kwa sababu gani? Creative midfielder ambayo tuliyomkosa Clatous Chama, ambaye Chama Jumapili, Mungu akipenda, insha Allah biidhnillah, atakuwepo, yuko fit. Sasa ndio sasa tutakuja kuwaonyesha sasa bwana tunatengeneza vipi. Kuna mtu mwingine alinipigia simu akaniambia, why, mbona tumesajili vizuri, mbona tunacheza hivi? Sasa unapomweleza mtu mambo ya kitaalam kama haya kulingana na Singida walivyocheza, hawezi akakuelewa kwa mtu ambaye mpira tu anataka tu magoli mpaka umwambie bwana ilikuwa hivi na hivi, lakini yeye anataka kurelate ile game ya Azam. Azam walivyocheza na mtani Azam, wale transition yao ilikuwa ni mbovu, wakitoka chini, kutoka chini sasa kupeleka mpira juu, ile build up kutoka chini kuleta kati kwenda mbele ikawa ni ngumu, kwa sababu hata forward kule magoli yamefungwa dakika za mwisho ambao wamemtoa Prince Mpumelelo Dube na Sop. Ina maana timu sasa kule forward nani beki zikaanza kurelax, watu wakaanza kusogea, wakafungwa goli jepesi kabisa, yaani naweza nikasema magoli mepesi sana. Kwa hiyo sasa Jumapili itakuwa ni game gani? Jumapili itakuwa ni game nzuri sana kwa sababu tutakuja sasa kuona yule creative midfielder ambayo tuliyemkosa huyu hapa Moses Phiri. Nilifurahi sana jana kumuona kwa sababu muda mrefu kweli, yani sijapiga saluti kama yeye akifunga yeye anapofunga yeye.
Hivi hivi mzee wa saluti, hili jina lilitoka mara baada tu ya Moses Phiri kuanza huduma zake katika klabu ya Simba?
Hapana. Moses Phiri amekuja, amesajiliwa msimu uliopita. Mimi wapo jina ninalo way back takriban miaka 2. Kwa hiyo yeye ilichangia tu kuwa driving force baada ya watu sana kuwa mnamuona, afu na mimi pia wakiwa wananiona, ndio ikapelekea, yani ni driving force, sio kwamba yeye ndo nimekopi. Ndio maana kuna msimu uliopita aliniahidi katika game ya Singida, tafadhali mechi ikiisha naomba nikukabidhi jezi, natambua mchango wako na ninaona, lakini bahati mbaya hiyo game ya Singida hakuwa yupo sawa, kwa hiyo nikaikosa hiyo, lakini siku bado nyingi, inshallah nitapata. Kwa hiyo litakuwa ni game ya namna gani? Kiufundi game itakuwa ni nzuri kwa sababu kwa mtani kuna mchezaji anaitwa Max, mmoja kati ya mchezaji mzuri sana, mchezaji mzuri sana, na you have to appreciate of what people they are doing. Yani inapaswa uheshimu. Unapokuwa mshabiki uwe na akili fulani au ya uelewa fulani kwamba huyu ni mchezaji, hii ni asali, hii ni shubiri, ile ni almasi, ile ni kipande cha chupa. Inabidi uangalie, sio tu wewe kazi yako tu, yule mle hamna kitu, ya yule mle hamna kitu. Hapana, mchezaji anapocheza vizuri unamuona kabisa. Max, kwa nini nilikwambia ni mchezaji mzuri? Kwenye overlapping unamuona, dribbling unamuona, creating chance unamuona, utulivu. Ndio maana hata ukija ukimwangalia yeye na Ngushi si sawa katika game ile iliyopita, yeye na Msonda si sawa kwao. Yule kwangu ndio atakuwa ni mwiba sana katika game hiyo. Kwa hiyo sasa kama atakuwa ni mwiba inakuwaje? Hii itakuwa ni Robertinho kufanya wake up call ya kwamba huyu ni mwiba, tunafanyeje sasa ili kufanya nini? Kumzuia. Na asilimia ya winga nyingi anapoona amezuiliwa kushoto anahamia kulia. Kwa hiyo Robertinho, ushauri wangu atawaita wote wawili, awaite wote wawili, Shomari Kapombe na Mohamed Hussein, kama atawapanga, manake kocha anakuwa na mipango yake. Manake unaweza ukasema anaweza kacheza huyu kumbe akawa ana formation yake, yes. Kwa hiyo atawapa somo bwana hiyo. Hawa makocha wana mfumo wa kuangalia kwenye kanda zile za video, huyu anachezaje? Ehe, na mfano kuna mechi moja walicheza Arsenal the Gunners pia na Villarreal miaka mingi sana iliyopita, katika 2009 Arsenal alienda finali akacheza na Barcelona, ina maana akafungwa ile game. Kuna mchezaji anaitwa Riquelme. Huyo Riquelme yeye ndo alikuwa mpigaji penati, wamepata penati. Sasa yule goalkeeper wa Arsenal Akafuta ile penalti, akaja akahojiwa baadaye akasema kwa nini penalti ulidaka? Akasema hivi, mimi nilimfuatilia huyu ndio Riquelme ndio mpigaji wao penalti mkuu, na nikaangalia kanda zake nyingi, nikaona huyu anapigaga penalti zote, kapiga penalti sijui 102, penalti 80 na anapiga kulia. Kwa hiyo ndio maana alivyopiga tu na mimi nikaenda wapi? Nikaenda kulia. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba hata Robertinho anaweza akachukua huu mfumo kwamba acha niangalie kanda za video anachezaje ili asiwe mwiba hiyo siku hiyo. Kwa hiyo mimi na imani mchezo utakuwa ni mzuri sana, na pia na imani ni mechi ambayo nitamuona Aubin Kramo, japo watu bado hawajaanza kumuimba, ila MVP wa atoki fala, yani mpaka uitwe MVP, yani ni basi tu.
Sio mchezo mchezo.
Aha, kwa hiyo ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo kwenye kufunga anafunga, build up anafanya, overlapping nini. Kwa hiyo yawezekana nikamuona. Kwa hiyo ndio maana nakwambia itakuwa ni game nzuri, game tough. Lakini kwa sisi Simba Sports Club msimu huu ukicheka na nyani utayavuna mabua. Sasa hivi hatutaki kucheka na nyani. Msimu uliopita tumekosa kombe kwa mazingira yani ya kikosi chetu kuwa cha hicho hicho kimoja, lakini sasa hivi tuna upeo mkubwa. Ndio maana ukiniambia nipange kikosi na kuwa nashindwa nipange bonge la goli hivyo.
Aiona mzee Saluti, mchezo bado unazidi kuendelea. Tupo uwanjani na mchezo wa mashabiki upande wa tawi la Roho Mbaya, lakini pia wekundu wa nini?
Kuna magoli ambayo yakifungwa 2-2, wekundu wa Terminal na kamati ya Roho Mbaya.
Wekundu nini? Wekundu wa Terminal na kamati ya Roho Mbaya. Mzee Saluti naona kapagawa na goli ambalo wekundu wa Terminal wameweza kuingia nyavuni hivi sasa. Tunaizungumza mechi ya Jumapili, tunaizungumza fainali ya Ngao ya Jamii 2023 kwa ukubwa zaidi, maana watani ama timu kubwa ambazo zinafanya vizuri katika ligi, timu kubwa zinafanya vizuri katika historia, Yanga na Simba ndio zinaenda kukutana. Mzee Saluti, Simba na Yanga, okay.
Anza Simba na Yanga. Yes.
Kwa namna ambavyo wameangalia huduma za wachezaji wa Yanga siku ya mchezo dhidi ya Azam na namna ambavyo jana Simba ameweza kuperform dhidi ya Singida, kumekuwa na kama ka sintofahamu ya Simba atawezaje kufanya vizuri mbele ya Yanga ambaye amekuwa ameondoka na sifa nyingi sana za wachezaji kuwa na chemistry nzuri, namna ambavyo kocha anaweka mfumo wake. Hii kwa upande wenu wana Simba inaleta matumaini gani katika mchezo huu?
Sisi tuna matumaini makubwa kwa sababu timu yoyote ambapo kocha anapokuwa mgeni, wachezaji asilimia kubwa wanapokuwa wageni, lazima timu kocha aunde mfumo, nacheza mfumo gani ili nipate chemistry iliyo nzuri. Nabi alivyotoka ni pengo kubwa mno. Faisal alivyotoka sisi tunashindwa kujua, ni pengo kubwa mno. Juma Shaban yani Kibangala ni pengo kubwa mno. Sasa pale Gamondi anataka sasa atengeneze sasa kikosi chake kwamba huyu nikicheza na huyu partnership itakuwaje, chemistry itakuwaje ili inipe matokeo. The same kwa Robertinho, anasema mimi timu yangu misimu miwili nimefungwa kwenye hizi hizi game za dabi za Ngao ya Jamii. Huu msimu wa tatu nitakuwa sasa nasema pombe ya ngomani, mbuzi ya asusa, hii sikubali. Kwa hiyo nafanyeje? Kwa hiyo sasa nafanyeje? Ndio sasa jinsi ambavyo michezo ambayo inachezwa uwanjani, zile chemistry ambayo tunayosema ufundi, ubunifu, ndio tutakuja kuona juu ya hawa makocha. In short, wote ni makocha ambao wamepata wachezaji asilimia kubwa katika kikosi, wanakuwa kama ni wapya hivi. Unajua, ndio maana unakuta sasa hivi Konde Boy anakuja taratibu taratibu, bado hujamuona mchezaji ambaye ameclick kabisa, yani unaweza kusema ameclick ni beki Chemalon na Fabrice Luamba Ngoma, ndio unaona wamekiki asilimia kubwa, wameclip, wameingia kwenye mfumo. Yes. Kwa hiyo ninaweza nikasema ni mechi ambayo Yanga atataka kuonyesha kwamba bwana Kibu Denis alinikanda, sasa nataka nitoe ile jambo kwamba na deni, na Simba atataka kuonyesha kwamba hapana, tumefungwa hii Ngao ya Jamii mara mbili mfululizo, tumechukuliwa kikombe, nyama zipo kwa chini. Inshallah biidhnillah tunaondoka na ubingwa, wala usiwe na wasiwasi kabisa, kwa sababu tumejiandaa na tumefanya pre-season ya kutosha. Kwa hiyo kila kitu kipo fresh kabisa.
Makopo ya mzee wa Saluti msimu huu anayafosi yanyanyuke na anasema lazima ubingwa ubaki kwao. Anakunywa mtoli, nyama zinafanyaje?
Nyama zipo kwa chini.
Zinakuja. Mimi nilikuwa nazungumza na mzee wa Saluti, niite Kaina, utanipata vizuri katika page yangu ya Instagram kama Kaina TZ. PMTV tunapatikana YouTube, tunapatikana Instagram kama PMTV TZ. Sisi kila siku tupo kwa ajili yako.
Hivi Instagram unapatikana jina gani?
PMTV TZ.
PMTV TZ. Alafu wewe jina lako wewe binafsi?
Kaina TZ.
Kaina TZ. Okay. Nitakudm.
Okay, thank you. Asante sana. Usiache kutufuatilia na kusubscribe account yetu ya PMTV. Shukran.
Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.